Viongozi wa Embu wamezitaka kampuni tajika katika eneo hilo kujukumika na kutoa msaada wa vyakula kwa ushirikiano na wenye heri njema. Seneta wa Embu Alexander Mundigi amejiunga na wakuu wa kampuni ya umeme kutoa vyakula vya msaada katika shule ya msingi ya Kiamukuyu na kusema wakazi na shule zilizoko Mbeere Kusini na Kaskazini zinahitaji msaada wa vyakula.
Na kaunti Embu shule ni nyingi ambacho hazina chakula, kwa hivyo waende wapeleke malalamishi yetu kule kwa MD ndio waweze kuongezea na pia waongezee shule zile zingine. Pia hata tunaweza kusema pia hata watu wazima wako na janga la njaa, pia hata wasaidiwe.
Jambo hili muhimu sana kuweza kuletea wanafunzi wa shule hii chakula ili wakiweza kushiba, najua wataweza kuwa makini wakati wako darasani wakisoma. Na nitashukuru pia walimu kwa ile kazi mnafanya kwa watoto wetu. Lile ningeomba tu ni kwamba wakishapokea hiki chakula ambacho mmeletewa, wacha wanafunzi wakule, nanyi mfanye pia bidii.
The top management felt they should be part of the participate in this issue of the drought. So we managed to acquire about 350 bags, maize and the beans mixed together. And what we have done, we went round and looked for the needy kids' schools. So we started with the PWD last year, December. Now today we start the distribution for the primary schools. Started with the water. We have done Makima, side of Masinga, Makima and Badoni. We participate in a solar the plant there, where they are pumping water. People are not going to the river. And there's another one going to their side of Mathigira Kenda, that is on the Gitaru side. And we donate about 40, 55 million. And from here we go for the other 5 schools here. Then after that we go to Kitui, then Machakos side. So that's the main of the exercise. Yeah, tunapeana chakula kwa sababu there is an outcry. There was no rain here, it was, you see, and we have gone loud. I see some kids are dropping out of school because of jar.